Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Wanakwambia mji umechafuka rangi nyekundu tu, kwa maana kwamba Simba Sports Club siku ya leo wameweza kukamilisha usajili wa mchezaji tishio kutokea katika nchi ya Malawi na bara la Afrika anayefahamika kwa jina la Peter Banda. Peter Banda ni mmoja wa usajili ambao umeweza kutrendi sana katika nchi ya Tanzania, kwa sababu ukiangalia kinda huyu ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana. Ukiangalia aliweza kufanikiwa kucheza soka la kulipwa kule katika bara la Ulaya katika nchi ya Moldova, ambapo alikuwa akiitumikia klabu ya Sheriff Tiraspol kwa mkopo wa miezi 6 na mkopo wake uliweza kumalizika. Baada ya hapo mchezaji huyu akarejea nchini kwao Malawi. Peter Banda baada ya kurejea nchini kwao Malawi, tunaona kwa upande mwingine Simba Sports Club aliweza kuvutiwa kwa uwezo ambao aliweza kuonyesha bwana mdogo huyu Peter Banda kutokea katika klabu ya Sheriff Tiraspol, lakini Malawi alikuwa akitumikia klabu ya Nyasa Big Bullet. Na kwa upande mwingine Simba wameweza kukamilisha usajili wa mchezaji huyu ambaye wanaamini atakuwa mrithi sahihi wa Luis Jose Miquissone aliyeuzwa katika klabu ya soka ya Al Ahly kwa gharama za bilioni 1.1, yani dola 900,000. Lakini kwa upande mwingine tunakupa tu rekodi za Peter Banda. Peter Banda ni winga mshambuliaji, vivile ana uwezo wa kucheza kama kiungo mshambuliaji, yani namba 10, namba 7, namba 11 zote anazimudu. Na statistics zake ama takwimu zake mchezaji huyu zinaonyesha kwamba akiwa katika klabu ya soka ya Sheriff Tiraspol ya kule nchini Moldova ameweza kucheza michezo 15 ya ligi kuu. Amecheza dakika 451 huku akifunga mabao 5 na kutoa asisti 3, kwa maana kwamba amehusika katika magoli 8 katika michezo 15 aliyocheza. Ni takwimu ambazo zinaonyesha kwamba bwana mdogo Peter Banda ni kiungo ambaye anafanya poa sana, bila kusahau ni winga mshambuliaji ambaye ana uwezo mkubwa sana, kwa sababu anatumia miguu yote, mguu wa kulia anapiga, mguu wa kushoto anapiga, na ameweza kusajiliwa kwa milioni 800 za Kitanzania. Na tayari Simba wameweza kumtambulisha rasmi mchezaji huyu kuja kurithi nafasi ya Luis Jose Miquissone aliyeuzwa katika klabu ya soka ya Al Ahly ya nchini Misri. Tunakumbusha tu mpaka sasa klabu ya soka ya Simba imeweza kufanya usajili wa wachezaji 6, tukiongelea Dennis Kibu kutokea Mbeya City, huyu ni striker, Abdul Swamad kutokea Kagera Sugar, huyu ni kiungo mkabaji, Peter Banda ambaye tumetoka kumzungumzia siku ya leo kutokea Malawi, huyu ni winga machachari. Bila kusahau Simba wamekamilisha usajili wa Jeremia Kisubi, huyu ni kipa kutokea katika klabu ya soka ya Tanzania Prisons akiwa ni raia wa Tanzania. Bila kusahau Simba Sports Club wameweza kukamilisha usajili wa Israel Patrick Mwenda, fullback namba 2 kutokea KMC. Wameweza kumsajili fullback huyu kwa sababu David Kameta Duchu anaenda kwa mkopo Mbeya Kwanza, na Jimson Mwanuke, huyu ni winga machachari kutokea Gwambina, inavyosemekana kwamba Simba wapo katika mazungumzo naye. Na Simba kwa sasa hawafanyi usajili kwa ajili ya kutengeneza kikosi, basi wanafanya kwa ajili ya kufanya maboresho sehemu ya baadhi ya vikosi, sehemu ya maeneo ambayo wanaona kwamba yanahitaji kufanyiwa maboresho, kwa sababu ukiangalia kikosi cha Simba kipo poa, kipo sawa na kinapambana na timu yote barani Afrika. Na siku ya leo tumeweza kukuletea kuhusiana na swala la Simba kumsajili Peter Banda, na tumeweza kukupa takwimu zake. Ni mchezaji wa kuogopeka sana barani Afrika kwa sababu amecheza michezo 15 kule katika bara la Ulaya katika ligi kuu ya Moldova, na ameweza kushinda mabao 5 na kutoa pasi za magoli, yani assist 3. Kwa hiyo huyu ndiye mrithi wa Luis Jose Miquissone katika klabu ya soka ya Simba. Simba wenyewe wanakwambia wanatoa moto, wanaingiza moto. Kwa hiyo mwendo ule ule wa dozi kwa klabu yoyote ile ambayo itapita mbele kupambana na Simba Sports Club. Hebu dondosha maoni yako kuhusiana na Simba kumuuza Luis Jose Miquissone. Kwa upande wako umelichukulia vipi swala hili? Na swala la Simba kumsajili Peter Banda limekufariji kwa kiasi gani kuziba pengo la Luis Jose Miquissone? Dondosha maoni. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.